Samuel B. Katagu na askofu wa jimbo la Magharibi. Amen. Ninawapenda wote na nilitamani nafasi hii na Bwana ameniona, amenipa. Maana ni mzigo alioweka ndani yangu. Ninyang'anye kitu kingine, usinyang'anye kumsema Yesu. Mwaka 2018 katika madhabahu hii nilisema habari moja ya kwamba usitoke nje, yaani usiwe pembeni, Pasaka asikukute huko nje. Ndicho kitu nilichokisema. Amen. Na Bwana anaendelea kutembea na kile kile. Leo aliyefungua mkutano anasema ni Pasaka ya kumrudia Bwana. Amen. Maana yake anayerudi kuna mahali alikokuwa ametoka, sasa anatakiwa arejee. Niombe nisome pamoja na wewe maandiko matakatifu. Isaya 53, nitaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, lakini pointi yangu kubwa itakuwa katika mstari wa 6. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, na Bwana amemweka juu yake maovu yetu sisi sote. Baba, ninalishukuru jina lako. Hakika ni jina jema limejaa utukufu. Wewe ndiwe Mungu uliyeniita na kunituma, nami nimeitika, nikasema Bwana unitume, nitafanya. Na kile ulichohitaji niseme, nitasema, maana ni kusudi lako Bwana. Ninaomba jioni ya leo wewe useme na mkutano huu. Jioni ya leo wewe useme na watu wako. Jioni ya leo wewe uthibitishe ukweli wako, uonekane kuwa Bwana katika maisha yetu, maana Mungu unastahili sifa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujumbe wetu ni kwamba turudi mbele za Bwana. Ni Pasaka ya kurudi mbele za Bwana. Na ni kwa nini tunatakiwa kurudi mbele za Bwana sasa? Sababu ipi inasababisha sisi Pasaka ya leo tuitwe kwamba turudi mbele za Bwana? Ni kipi kinachosababisha? Sababu inayosababisha turudi mbele za Bwana ni kwa sababu tumepotea. Mtu anayepotea alikuwa na kwao. Mtu anayepotea alikuwa na nyumbani, lakini amepaacha nyumbani, ameenda porini, ameikosa njia inayomwelekeza kwamba aende wapi. Ameikosa njia inayomuongoza kurudi nyumbani kwao. Lakini sisi tunayo neema ya pekee kabisa. Njia tumeiona, njia inayoturudisha nyumbani mwa Yesu Kristo, njia inayoturudisha nyumbani mwa Mungu. Sisi tuliokuwa tumetengwa, tuko mbali na Mungu, Yesu Kristo ni njia, amekuja sasa, tunatakiwa kurudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatakiwa kurudi.
Turudi mbele zake, tuseme Bwana, tumekuja na tunarudi kwa sababu yeye ni Bwana ambaye ameleta amani kwetu. Kupigwa kwake kumeleta amani katika maisha yetu. Ukirudi mbele za Bwana, kama ulikuwa hauna amani, kama uliishi maisha ya mashaka, Bwana atakuimarisha, maisha yako sasa yatakuwa ya amani. Wewe uliyemwacha Bwana ukatoka nyumbani mwa Bwana, Pasaka ya leo inataka wewe urudi, inataka uje nyumbani mwa Bwana. Ndiyo kusudi la Yesu Kristo kufa msalabani. Siku ya Ijumaa kama hivi leo, ukisoma katika Yohana unaona ndiyo siku ambayo sasa Yesu Kristo alikata roho. Na haya yote aliyoyasema mahali hapa ndiyo aliyoyasema katika Yohana, ndiyo yaliyotokea siku ya kufa kwake. Alidharauliwa, alivuliwa nguo zake, akaachwa uchi. Sikilizeni niwaambie kanisa la Mungu, habari za upendo wa Yesu ni ngumu sana, na wala hakuna mtu anayeweza kuwa na upendo kama Yesu alionao. Ukiona ile filamu ya habari ya kuteswa kwa Yesu, anawekwa msalabani, hapa kiunoni amefunikwa kipande cha nguo. Sio kwamba siku ya mateso ilikuwa vile. Biblia inasema aliachwa uchi. Mtu mwenye akili yake, mtu mwenye hekima yake, mtu mwenye busara yake, Mungu aliyetenda makuu, mtu aliyekuta watu wana shida hawazai akawafungua wakazaa, mtu aliyekuta watu ni viwete akawasimamisha wakatembea, mtu aliyekuta watu ni vipofu akawafungua macho wakaona. Lakini Wayahudi hawakuona kwamba amefanya chochote, wakamtundika juu ya mti, wakamdhalilisha, wakatoboa mbavu zake, damu zikatiririka, wakaona haitoshi, wakampandisha juu, wakagongomeza misumari kwenye mikono na kwenye miguu, bila kosa na hatia yoyote. Kosa lake huruma ya kuhurumia watu. Nataka nikuambie, hii roho iliyokuwa ndani ya Mafarisayo, hii roho iliyokuwa ndani ya Masadukayo, na leo hata ipo. Ukiwa na huruma na watu utakataliwa. Ukiwa na huruma na watu utadharauliwa. Ukiwa na huruma na watu utaonekana hufai. Lakini nikutia moyo, rudi mbele za Yesu. Yesu anahitaji turudi, na zipo hatua mbili nitakazokueleza, nazo si kubwa, zinaendana na unyenyekevu tu. Hatua ya kwanza ya kurudi ni kukumbuka. Wakristo wengi tumepotea, tumeuacha msingi wa kwanza kwa sababu hatukumbuki. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 3 na aya ya 3, anasema kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Je, leo tunaishi kama tulivyopokea? Je, leo tunaishi kama tulivyosikia? Na kama huishi kama ulivyopokea, na kama huishi kama ulivyosikia, rudi uje utubu. Kanuni ya pili sasa ni kuacha dhambi. Acha dhambi zako, mrudie Yesu. Acha dhambi zako, maji bado yapo. Njoo uoga, utatakasika. Njoo uoga, utasafishwa, utawekwa huru. Kifo cha Yesu sio cha bure. Usije hapa kama desturi, usije hapa kama mazoea. Njoo ukimaanisha ya kwamba ninahitaji kumuona Bwana. Njoo ukimaanisha ya kwamba ninahitaji kuishi na kutembea na Bwana. Ukisoma katika Amosi 3:3, Mungu anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haiwezekani. Utakapoona watu wawili wanaongozana njiani, wanaenda wanasema, wanazungumza, wakifika sehemu ya kuzungumza kwa kucheka wanacheka, wakifika sehemu ya kuzungumza kwa kusikitika wote wanasikitika. Ni kwa sababu Katika njia yao. Na leo walio wengi hatuna patano na Kristo. Leo walio wengi tumeachana na Kristo kwa sababu ya dhambi zetu na kwa sababu ya kutokuacha. Hatutaki kuacha zile desturi, hatutaki kuacha ule uovu. Tumefika sehemu tumebadilika kama wana wa Israeli walivyobadilika, wakasema na sisi tunahitaji kuwa kama mataifa mengine. Ukitaka kuwa kama mataifa mengine unapoteza agano lako na Mungu. Kaa kwenye msimamo wako wa jinsi Bwana alivyokuita. Kaa kwenye hali yako ya jinsi Bwana alivyokuhitaji utembee, na utembee hivyo utamuona Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rudi mbele za Bwana. Bwana anakuhitaji urudi. Toka huko uliko. Toka huko. Umesikia wadanganyaji wamekwambia hayo unaong'ang'ania ni mapokeo, yaache mapokeo. Usipokuwa na mapokeo una nini? Dini gani duniani haina mapokeo? Kwani neno mapokeo ni nini? Mapokeo maana yake ni nini? Mimi naweza kusema mapokeo ni kurithi tabia fulani. Ni njema ama ni mbaya, umepokea. Lakini sisi tunapokea mapokeo mema. Tunapokea mapokeo ya kumtukuza Mungu. Ndiyo mapokeo tunayopokea. Na motomoto tunahitaji kusimama kwenye msimamo wa mapokeo yetu. Na dunia ione, na dunia ijue, na dunia itambue, na dunia ifahamu. Kule nyuma walikuwa wanaweza kwamba motomoto inatembea na maono, motomoto inatembea na mafunuo. Wale sasa wanaotuigizia leo. Dunia nzima leo simejaa mitume na manabii. Si wanaigiza motomoto? Nani alianza mafunuo? Sisi hatukuanza kwa maigizo, tumeanza kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikifika hapo naiona fahari. Kwa sababu ni watu tunaoenda na dira. Kwa sababu ni watu tunaoenda na mwongozo kamili. Kwa sababu ni watu tunaoenda na uhakika. Sikiliza nikupe ushuhuda kidogo. Nilikuwa ninajiandaa kuja. Mwenyekiti wangu wa kwaya akanijia, akaniambia habari ya maono aliyoyaona. Alafu nikamtazama yule mwenyekiti. Hivi huyu anajua anachonieleza? Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi anafahamu anachonieleza? Lakini ni kama hivi unachonieleza ndivyo itakavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimeona ndivyo ilivyo, na nimeona ndivyo ilivyotokea. Ni kwa sababu hatutembei kama vipofu. Tunatembea kama watu ambao tuna mapatano na Mungu, ambao tumeongozwa na Mungu, ambao tunakumbuka kwa nini Kristo akafa. Lazima ujiulize kwa nini Kristo akafa. Ukishakumbuka namna hiyo utarudi tu. Hata mwana mpotevu kurudi nyumbani alikumbuka tu. Hivi haya mateso kinachonipata ni nini kwani? Hivi haya kulingana na maisha ya mzee jinsi alivyo, nikisema baba basi mimi narudi, nisiite mwana wako basi, niitwe hata mtumishi, nitaishi maisha ya namna hii? Moyoni mwake akapata majibu, siwezi kuishi hivi. Akasema narudi. Akaanza safari. Sema mzee, nisamehe sasa, nimerudi, mimi ni mwana wako, nimekuja mbele zako, nimepotelea mbali, ulinipa urithi, niliuomba kabla ya wakati, sasa ninajuta. Baba yake akasema rudi mwanangu, na ukachinjiwe mnyama aliyenona. Haleluya! Na Mungu jioni ya leo ametuchinjia mnyama aliyenona. Jioni ya leo Mungu ametuchinjia mnyama aliyenona. Sijui kama mnamfahamu mnyama aliyenona, mwenye nyama tamu, mwenye nyama tamu. Sema nyama tamu, sema nyama tamu, sema nyama tamu, nyama iletayo uzima, nyama inayoshibisha, nyama inayoleta amani ni Yesu Kristo Bwana, maana amechinjwa na Mungu mwenyewe. Biblia imesema kwamba kumbe tulidhani amepigwa, kumbe amepigwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Na kwa sababu amepigwa na Mungu mwenyewe, ni nyama ambayo tumepewa, nyama inayoshibisha, nyama inayotutosha. Rudi, rudi, toka huko ulikoenda. Mbona ulikuwa mwombaji mzuri lakini umebadilika? Rudi. Mbona ulikuwa Nzuri tu. Kanisa tunakutegemea leo umebadilika. Rudi. Kwa nini umebaki katika huduma na desturi? Rudi. Ni Pasaka njema ya kumrudia Bwana. Rudi, Bwana anakuhitaji jioni ya leo. Rudi. Mwana kondoo amechinjwa, damu zake zimetiririka. Wala yule mwana kondoo hakujifia mwenyewe kwamba na damu ambazo zimeganda ndani zinanuka. Hapana, damu zimetoka, naye ni Yesu Kristo. Mrudie huyo ili upatane naye. Mrudie huyo ili uishi naye. Mrudie huyo ili upate uzima. Ulikuwa mchungaji mwenye huduma nzuri, ulikuwa mchungaji unayetegemewa sana. Leo umebadilika, umebadilika. Unaona kwamba mtu akifunga siku nyingi anaugua madonda ya tumbo. Tumeelimika leo. Rudi mchungaji, rudi. Hakuna huduma bila maombi. Rudi, rudi utembee na Bwana. Ulikuwa mwombaji mzuri, unajitoa, unajinyima zaidi ya siku tatu, uko mbele za Bwana, unamwambia Bwana, na Bwana ndiye aliyekuita. Sasa leo unalalamika, mimi ninakaa peke yangu, kanisa wanaiangalii, ninafunga kwa ajili ya kanisa. Umeitwa na Bwana, rudi. Hujaitwa na kanisa, mrudie Mungu. Usimame katika ukweli, umwangalie Bwana, umtazame Bwana, usimame na Bwana, utaona fahari, utaimarika, maisha yako yatakuwa salama. Njoo urudi kwa Bwana, njoo urudi mbele za Bwana, njoo urudi machoni pa Bwana. Bwana anakuhitaji leo, ni maisha yako anayoyahitaji leo. Hakufa bure. Mtu mwenye huruma, mtu aliyepondeka, mtu ambaye alipigwa hakurudishiwa, mtu aliyedharauliwa akaona kawaida, mtu aliyejitolea kusema Baba uwasamehe watu hawa, maana hawajui walitendalo. Sauti yake bado ipo leo. Bwana anahitaji kukusamehe. Rudi nyumbani mwa Bwana, rudi utumikie Bwana, rudi utembee na Mungu. Mungu anakuhitaji mchana wa leo. Mungu anakuhitaji jioni ya leo. Kama ulitoka kijijini kwenu, kama ulitoka mkoani kwako, kama ulitoka katika wilaya yenu, umekuja katika desturi, lakini sikilize neno la Bwana limekuja kwa ajili yako. Ziacha njia zako mbaya, umrudie Mungu. Ziacha njia zako mbaya, umrudie Bwana, wala usione aibu. Kubadilika na kutembea na Bwana ni fahari. Kubadilika na kuitwa mlokole ni fahari, wapendwa. Wengine wanaona aibu kuitwa mlokole. Unatakiwa uitwe mlokole. Mimi mwaka ule wa 86, 87 naenda kumaliza nikwambie, nalikuwa mvuvi. Kama kuna watu wanatoka kijiji hicho wataelewa. Nalikuwa mvuvi sehemu moja inaitwa Kigali. Tajiri wangu aliitwa Bulero. Yule alikuwa tajiri wangu, mimi nilikuwa mvuvi. Wakati ninavua nimefika mahali pale, sikiliza nikupe ushuhuda. Yawezekana mtoto wa Bulero yuko hapa na usema ukweli, ama ndugu yake yuko hapa na usema ukweli. Jioni moja akamleta mwaguzi kutoka Nyamori, akasema nataka nisafishe vipe vyangu. Alikuwa na vipe viwili, alikuwa na kipe cha mtumbu cha kusoza na alikuwa na kipe cha mashine. Mimi nilipendelewa, nilikuwa kwenye kipe cha mashine. Nilipoingia mule akasema kinachoenda kusafishwa, nimekosa hela, ni hiki kipe cha mashine. Na mimi niko mule na nilimwambia nimeokoka. Nikasema mimi siendi kusafishwa. Akasema tunajificha kule, tunaenda malasini, hatufanyii hapa. Tunaenda lile rasi kama unaenda Kanania, ndilo tunaloingia. Hatuingii hapa. Nikasema mimi siendi. Akasema mpumbavu na mjinga, utakufa masikini. Nenda sasa kile cha kumia, nenda cha kusoza na kubadilisha na huyu. Nikamwambia sifi masikini. Hivi unaona anafanana na masikini eti? Haleluya! Sikiliza nikupe Bwana alichokifanya. Ukisimama na Bwana, ukamrudia Bwana, Bwana anatembea na wewe. Usiku ule baada ya vile vipee kusafishwa na kipee chetu akikusafishwa cha kusoza, tulienda gezini. Haleluya! Kipee chetu ambacho amebadilishwa Mteule wa Bwana anayeandaliwa kuwa mchungaji, anayeandaliwa kuwa mwinjilisti, anayeandaliwa kuwa askofu, kilikuja kimejaa dagaa. Kitebo kilichokutana na mganga kilikuja na kitebo kimoja. Nikamdhihaki, nikasema mzee, unaona sasa huyu ndiye Bwana. Akasema astaghfirullah wa shetani rajim. Nikamwambia unikemea, maana wale wenzetu wakisema hivyo maana yake amekukemea. Unikemea ukubali, lakini huyu ndiye Bwana. Tukaenda siku ya pili, tukaja mtumbu wetu umejaa dagaa, yeye na mbehe moja. Watu wa sasa hawaelewi mbehe. Mbehe ni aina ya bakuli lililochongwa kwa mti, hiyo ndiyo mbehe. Yalikuwepo mabakuli ambayo yamechongwa kwenye miti. Kwa hiyo wao walikuja na mbehe moja. Walipokuja na mbehe moja, sisi tumejaza. Sasa aliniita pembeni, tafadhali niambie kama ulichanjwa, twende kwa baba yako ili atengeneze na wengine, utakuwa tajiri. Kama kuna hirizi nayo niambie, mimi kwa gharama yoyote tutaenda. Nikasema wala hakuna gharama wala hakuna safari ya aina yote. Nikasema baba yangu mzazi ni mchungaji, kwa hiyo chale aliyonichanja aliniambia nimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Nikamwambia katika maisha yangu nilikuwa mtu mbaya, mtu mtundu sana. Baba kawa ananishauri umwamini Yesu Kristo. Nilipomkubali Yesu Kristo, ndio maana unaona kila jioni nazunguka nyuma ya nyumba, napiga magoti namwambia Bwana, ukimwamini Yesu mzee wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vipee vyako vyote vitavua. Sema shetani rajim. Potelea mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini namshukuru Mungu, siku ya tatu akanirudisha kwenye nafasi yangu. Akasema naona unahangaika, rudi hapa. Nikarudi kwenye kile kipe na Bwana akafanya muujiza wa ajabu. Kila nilipobadilika na dagaa zilibadilika. Nikamwambia captain, nimerudi kwenye hiki kipe. Aliwaambia mkifika gezeni mfanyeje? Akasema kuna chupa hii, alisema tuwe tunamwaga hapa katikati ya kipe ya mitumbu, huwa huku tunamwaga maji ambapo saka zinainukia. Nikasema leo msifanye, acheni tumwambie Bwana. Nikasema Bwana, hii ni kazi ya watu, na sisi tunavyotuona hivi tuna makanisa, hii ni kazi ya watu, tuache tu. Nikasema Bwana aliyekufa msalabani atatenda, hebu mnikubali. Tukabishana pale bila kushusha wavu chini. Wale wavuvi watakuwa naelewa ninachokisema. Bila kushusha wavu gezini, tukabishana pale. Baadaye ushindi ukaja, wakanikubali. Tulizipiga dagaa siku hiyo, tulizipiga dagaa, tunarudi, tajiri anashangaa, wewe namna gani? Nikaanza kuitwa majina ya kejeli. Wao walisema wananikejeli. Leo ukienda pale Kigali ukasema namhitaji B.KATAGU, jina langu halifahamiki. Ukisema namhitaji Simoni, jina langu halipo. Lakini ukienda Kigali kwa watu waliokuwepo wakati huo ukasema Mlokole Mnyaheru alikuwa anakaa wapi, watakupeleka. Ukiuliza Pasta Mnyaheru, wakati huo wananiita pasta, hata ushema sina. Nilipoingia kwenye pasta nikajua walikuwa wanatabiri. Leo mimi pasta, haleluya! Sikwambii ushuhuda huu nikuburudishe, na kuambia ushuhuda huu ili ujue kazi ya Yesu. Kuna watu wako kwenye Kristo wanatangatanga hivi leo, wanaposikia maneno ya Mungu mioyoni wamebadilika kwa watakatifu. Tukimaliza ibada hii, mkutano huu, hawatakuwa watakatifu, watafanya mambo ya ajabu huko nje. Na hata makanisani huwa yuko hivyo, akilipokea neno moyo unasema hebu na mimi nibadilike, kama ni hivyo hii tabia ni mbaya. Lakini akirudi yuko pale pale. Tuna Wakristo wanaotangatanga leo, na hawa wameaibisha Ukristo. Umekosa heshima, Ukristo hauna utukufu. Yesu anarudishwa msalabani, anaendelea kuteseka, anaendelea kuumia sana, kwa sababu aliyekufa kwa ajili yao anaona wamepotelea mbali, hawa kondoo hawataki kurudi. Ni Pasaka ya kurudi. Rudi sasa.
Simama. Ni Pasaka ya kurudi. Rudi uone ufahari wa kutembea na Bwana. Ukiwa na Bwana unatembea kwa ufahari. Hata kama ungekutana na ugumu wa namna gani, huwezi kuogopa, maana unatembea, una ufahari wa ajabu. Maana yake una Bwana. Hapa ninapozungumza, hoji maisha yako na njia zako. Urudi, Bwana anakuhitaji urudi. Tunaposema ni Pasaka ya kurudi kwa Bwana, maana yake ni Pasaka ambayo moto moto tunahitaji kutafakari kwenye Pasaka hii. Tufanye matengenezo, turudi kwenye mstari wetu. Bwana anahitaji kututumia. Huwezi kuelewa tu jinsi Bwana anavyokupendelea. Jipime. Ukienda mahali popote, mtumishi wa kimotomoto kwenye huduma ya aina yoyote, kwa makabila mengine, ninaposema makabila mengine nimemaanisha madhehebu mengine. Jipime kibali unachokuwa nacho. Mimi huwa nashangaa, ukienda mahali lazima uonekane ni mtu wa maana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mzee aliniweka kuwa mwalimu wa VSP kule, nimefika napata uongozi. Na hata hivi wananiambia motomoto, mlivyo vizuri, mnavyoimarika na mnafundisha watu wanatekeleza, ni tofauti na mabara mengine. Mkurugenzi wetu anatoka Uganda, akasema kwa motomoto tukipata walimu wa kujitolea tunawaongeza vyuo vingine. Hivi nimekosa walimu wa kujitolea tu. Ni kwa sababu ameona ni namna gani tunavyotembea. Rudi, Bwana anatuhitaji wa motomoto. Ni mkutano tunaohitaji tujitafakari. Hivi tunavyoenenda ndivyo tulivyokuwa tunaenenda. Hivi tunavyotembea ndivyo tulivyokuwa tunatembea. Ndiyo maana kila baada ya miaka mitatu tukutane pamoja kufanya tathmini ya uhai wa kanisa liko wapi. Leo vurugu na vita makanisani vimeingia. Watu wanainukiana vibaya. Mtazame Bwana, aseme na Bwana, ahojiane na Mungu ndani yake. Je, mahali hapa nilipo ni kama nilivyoitwa? Hata kama utakuwa unatumika, unaona si kama ulivyoitwa katika huduma yako. Tembea hapa, tembea hapa, njoo, njoo. Hiyo ndiyo motomoto hiyo. Kama huna mawasiliano huwezi kujua kilichotokea. Haleluya. Njoo. Kama unaona unavyotumika sivyo ulivyokuwa, njoo kwa huduma ya aina yote. Njoo nione kwa Mungu anaona. Kama unataka kurudi mbele za Bwana, njoo ili Bwana aimarishe huduma yako, Bwana aimarishe maisha yako. Njoo, sogea. Uamuzi ni wa kwako tu.
Pamoja nami. Ee Yesu, tumekuja mbele zako sisi kama wakosaji, tumekubali kurudi. Tutakase kwa damu yako, tusamehe makosa yetu, osha dhambi zetu. Baba, tumekukubali, tuko tayari kurudi.
Hallelujah.
Baba, tunahitaji ukishatusamehe na kututakasa,
Yesu.
umruhusu Roho Mtakatifu aendelee kutawala maisha yetu. Asante Bwana kwa kuturehemu. Basi mkutano, nyosha mikono yako elekeza kwa watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ndio wale uliyesema hakuna awezaye kuja kwako asipoguswa na Roho wako Mtakatifu.
Yesu. Yesu.
Hawa ndio wale ambao Roho Mtakatifu amesema ndani yao na wamekubali kwamba wako tayari kuyaweka maisha yao kwako Yesu.
Yesu. Oh, Yesu. Ninakuabudu Bwana.
Wamekubali kurudi. Baba, wamejihesabu kwamba walipotea, walikwenda mbali, lakini leo wamelisikia neno lako.
Ninakuheshimu Mungu wangu. Ninakuheshimu Baba yetu.
Leo wameamua, wamekata shauri kurudi kwako.
Ninakuheshimu Mungu wa milele. Ninakuheshimu Mungu wa utukufu.
Wapokee na uwakubali hawa, watakase kwa ile kweli, waoshe kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe uliye Baba yetu. Wewe uliye Mungu wetu. Wewe uliye mwaminifu kwetu. Wewe uliye katika maisha yetu.
Samehe makosa na dhambi zao, samehe mambo yote ambayo mwanadamu amekukosea, samehe mambo yote ambayo mwanadamu amekwenda kinyume na mapenzi yako.
Wewe uliye katika njia zetu. Kwa Yesu Kristo Bwana. Kwa Yesu Kristo Bwana. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Wamekuja watu wako mbele zako kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wakubali sasa majina yao watu hawa yafutwe katika kitabu cha hukumu, yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele.
Hallelujah. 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 Oh, naliinuliwe jina lako. Nalitukuzwe jina lako.
Waoshwe, watakaswe, wasafishwe, na uruhusu sasa Roho Mtakatifu atawale maisha yao.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu wetu. Yesu ni Bwana wa amani. Yesu ni Mungu wetu wa milele.
Roho Mtakatifu awaongoze na kuwalinda.
Na lionekane jina lako takatifu. Na uonekane uweza wako Kristo.
Roho Mtakatifu awatie kwenye kweli yote ya neno lako.
Amani yako itawale.
Asante Bwana kwa sababu hawa ndio uliowakusudia jioni ya leo kuwatakasa na kuwakubali.
Wewe ni Mungu mwema. Ni Mungu wetu mtakatifu. Jina lako limetukuka.
Wamerudi Bwana, hakuna kilichomo mikononi mwako kinachoweza kupokonywa.
Hallelujah. Yesu Baba yetu.
Hawa tumewaficha chini ya mbawa zako, hawa tumewaweka mikononi mwako Yesu.
Yesu Mungu wetu. Kwa damu yako thamani, kwa damu yako kwa damu yako ya thamani.
Wamerudi wapokee, wamerudi wakubali, ndio hawa wamesimama mbele zako.
Yesu Kristo Baba yetu. Yesu Kristo Baba yetu. Yesu Kristo Bwana wetu.
Ulisema atakaye kuonea aibu mbele za watu na utamuonea aibu mbele za Baba yako.
Yesu Kristo Baba yetu. Yesu Kristo Baba yetu.
Hawa hawakuiona hilo.
Yesu Kristo Baba yetu.
Baba uwakubali, Baba uwatakase, Baba uwasamehe.
Yesu Kristo Baba milele. Yesu Kristo mfalme wa wafalme.
Baba ulisema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo unavyoutupa uovu wa mwanadamu na wala hautaukumbuka.
Wewe ni jemedari. Wewe ni Mungu uliye mwema. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Wewe umetukuka Bwana. Hakuna kama wewe.
Ulisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, unazisafisha na zinakuwa nyeupe kama theluji.
Peke yako ni Mungu. Peke yako ni Bwana wetu. Jina lako ni jema, limetukuka kuliko majina yote.
Hawa wasafishwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neema ya damu ya Yesu Kristo.
Yesu ninakuabudu. Yesu nakujua wewe ni Bwana. Yesu nakujua wewe ni Mungu wetu, kwa sababu ya kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya nguvu yako, kwa sababu ya haki yako, kwa sababu ya amani yako.
Watakase kwa ile kweli ya neno lako, uwatakase kwa ile kweli ya Roho Mtakatifu, uwatakase kwa ile damu yako Yesu Kristo, uwatakase kwa ile haki iliyosimama katika patakatifu pako.
Mungu nalibariki jina lako.
Asante Bwana kwa kuwa umewakubali, asante kwa kuwa umewarehemu, asante kwa kuwa umewasamehe.
Wewe ni Bwana. Haleluya.
Wahesabiwe kuwa ni wana kuanzia sasa, na Roho Mtakatifu ukaendelee kusema na ukaendelee kuwaongoza. Amani ya Roho Mtakatifu iendelee kutawala mkutano kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Tuseme amina. Mungu awabariki sana.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Asante kwa yote yaliyotendeka. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya maongozi yako ya Roho Mtakatifu. Baba yetu, Pasaka yetu hii ni ya kukurudia wewe. Katika jina la Yesu Kristo, nahitaji mbingu ziseme na mkutano huu. Nahitaji mbingu ziseme na mkutano huu. Kila nafsi iliyoko hapa iseme na wewe Baba yetu, unayelihitaji kanisa lako kwenda kwenye mstari ulio sawa, kwenda kwenye mstari unaokubali kuipitia njia yako Yesu Kristo. Pita na ufanye yale unayokusudia sasa. Watu hawa ni mali yako. Wewe umesema hakuna njia kwako usipomwita, na hawa Bwana umewaita kwa neno lako, umewaita kwa jina lako takatifu. Makusudi yako Mungu yaonekane juu ya kanisa lako, makusudi yako Mungu yaonekane juu ya kazi yako. Gusa watoto wako Mungu, gusa watumishi wako, kila aina ya utumishi wagusa kwa damu yako takatifu, na kila vipawa na karama ulivyoviweka ndani ya watu wako, ulivyoviweka ndani ya kanisa lako. Anza sasa Bwana, kama lilivyo neno lako katika Habakuki sura ile ya 3, ya kwamba Bwana kumbuka rehema mbele za watu wako. Bwana wetu, weka uamsho mpya sasa.
Ndani ya watu wako, ifufue kazi yako, tangaza habari njema mwaka huu na katika Pasaka hii, watu wakuone Bwana ukitembea, watu wakuone Bwana ukitenda kazi, wasirudi watu kama walivyokuja. Mapenzi yako nahitaji kuyaona, na neno lako limesema kile nitakachoomba kwa imani kitakuwa changu. Naamini unalishikilia kanisa lako na utatembea hivyo pamoja na kanisa lako. Kwa Kristo Bwana ninaomba, amen.
Basi mshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya huduma nzuri. Na tukiwa katika uwepo huo, kwa sababu pia moja ya kazi yetu ni kusikiliza kile ambacho Bwana anasema na sisi. Naomba tusimame. Naomba mkutano tusimame, tunakwenda kuahirisha ibada. Na tukishaahirisha ibada, watumishi wote tukisema amina, tunabaki pale tulipo. Mama Askofu Mkuu, karibu kwa ajili ya kufunga ibada hii. Karibu sana.
Tunalibariki jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu pamoja nasi. Hakika tunaendelea kuona mkono wako Bwana katika mkutano wetu Bwana. Endelea kusema na maisha yetu, endelea kusema na mioyo yetu. Turejee, turudi na tukumbuke ni wapi tulipokosea njia, ili turudi kuitafuta njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Tuko mbele zako Mungu. Asante kwa yote yaliyotendeka mahali hapa. Tunapoahirisha kipindi hiki Bwana, tuahirishi baraka zako. Endelea kufunika kila mmoja na damu yako Bwana. Hata makambini amani yako itawale. Roho yako Mtakatifu akahudumie kila mmoja Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mwokozi, utakwenda kutenda na utaonekana na utatawala. Watu wajue kwamba wewe Mungu upo mahali hapa Kagunga. Nasi hakika tunaendelea kukuona. Utukufu wako na nguvu zako na uweza wako viendelee kuwatamia kila mmoja kwa jina la Yesu, amen.
Tumekuja kwa ajili ya mkutano saa 2:30, sifa zitakuwa zimeanza kwa ajili ya ibada ya usiku. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.